وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم.
Lengo la kituo ni kuokoa maisha ya mtoto. Aidha, watoto wachanga wanaozaliwa wanatupwa, mtoto aliyepoteza maisha, mama yake amepoteza maisha wakati wa kujifungua, na watoto waliotelekezwa. Tunalea watoto hawa kuanzia siku 1 hadi miaka 3. Kwa sasa kituo chetu kina watoto 17. Na watoto hawa tukiletewa watoto wa kuanzia siku 1 mpaka miezi 6 tunatumia maziwa ya Lactogen namba 1. Wakianzia miezi 6 mpaka mwaka tunatumia maziwa ya Lactogen namba 2. Uji tunatumia uji wa lishe, maziwa ya ng'ombe. Tunao ng'ombe wa kisasa. Kwa hiyo maziwa hatununui wakiwa na umri wa kunywa uji. Changamoto tulizonazo ni usafiri, ndio changamoto tulionayo.
Mafanikio.
Mafanikio ya kituo hiki, tuna kuku wa kufuga kule, tuna ng'ombe wa maziwa na pia tuna mbuzi. Maana mkurugenzi wa kituo hiki ana kituo kingine Lamadi, analea marubino. Kwa hiyo watoto wa hapa wakifikisha miaka 3 au miaka 4, kwa wale ambao hawana wazazi kama walio okotwa na ambao wazazi wanatelekeza kuja kuwafata, hawaji kuwafata, analazimika kuchukua hao watoto kuwahamishia Lamadi na kuanza kule shule. Wale ambao hawana wazazi, serikali ambayo ni ustawi wa jamii ndio inatuletea hawa watoto, inawajibika na hawa watoto.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Hapa ni katika makao ya Al Jazeera Orphan Center, makao ya kuhudumia watoto yatima. Kituo hiki kinamilikiwa na taasisi ya Al Jazeera Islamic Center makao makuu Mwanza Ukerewe. Tunashukuru hapa tunalea watoto na wanasoma pia elimu ya sekula, lakini pia wanapata na maadili ya kiroho ili watoto waweze kutoka na maadili yaliyokuwa mema. Tunachukua watoto kwa kupitia maafisa ustawi wa wilaya ndani ya nchi nzima ya Tanzania. Leo tuna furaha kubwa sana kwa kutembelewa na taasisi ya Nyansaho Foundation. Kwa kweli wamekuja kutufariji na kuwashika mkono watoto. Tunashukuru sana. Wanasema kwamba Mtume Muhammad anasema yule ambaye awashukuru watu aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunatoa shukurani zetu za dhati kwao, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu baraka na fanaka, na Mungu ailinde taasisi hii ya Nyansaho Foundation.
Lakini kutokana na jitihada na uhamasishaji tunaofanya, sasa hivi kituo kina watoto 75 wenye ulemavu wa aina tatu. Tuna viziwi, tuna wenye ulemavu wa akili, lakini pia tuna wenye ulemavu wa viungo. Viziwi wanashughulika na elimu na kujifunza mambo ya darasani pia na ufundi. Lakini wenye ulemavu wa viungo tunaanza na mazoezi, tuna wataalamu wa viungo hapa wanafanyiwa mazoezi hapa hapa kituoni. Wenye ulemavu wa akili pia wanasoma shuleni, shule ya msingi ya serikali Nyarigamba A, lakini pia wakiwa hapa tunawafundisha shughuli mbalimbali za kujikimu katika maisha, ujasiriamali na ufundi. Kwa wasichana kuna ufundi cherehani, kwa wavulana kuna ufundi wa useremala na uchomeleaji. Hizo kituo chetu kilikuwa na changamoto sana mwanzoni, kwa sababu wazazi wengi kama tunavyofahamu walikuwa hawawathamini sana watoto wenye ulemavu. Lakini kwa jitihada iliyofanyika hapa kituoni ya kuwaelimisha wazazi na jamii juu ya ulemavu na maana thamani ya hawa watoto wenye ulemavu, sasa hivi kituo chetu tunamshukuru Mungu, mafanikio tulionayo. Tunafunga shule, tunawaita wazazi, wanakuja, tunatoa semina na wazazi wanachukua watoto. Kwa hiyo tunabaki tu na watoto ambao wana changamoto, hata katika familia hamna mahali pa kumpeleka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Vile vile natoa shukrani za dhati kabisa kwa foundation ya Nyansaho Kwa kuja hapa kututembelea na kuwaletea watoto wetu zawadi.
Sasa njozi hii kwa sababu ya upendo wa mkurugenzi mkuu akaona si vema watoto kama hawa au vituo kama hivi vyenye changamoto kama hizi kukaa kama wapweke bila kuwa na sikukuu. Sasa ndio akawa ametutuma kwa ajili ya kufikisha zawadi mbalimbali kwa ajili ya sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Zawadi zenyewe ni kama zinavyoonekana hapa chini. Tumeleta mchele kilo 60, sukari kilo 25, mafuta ya kula lita 10, juisi katoni 10, chumvi kilo 4 na pesa taslimu shilingi 200,000 kwa ajili ya kununua kama mboga siku hiyo ya Christmas ili muweze kujumuika na Watanzania wengine. Vituo vingi kwenye mkoa wetu wa Mara, vituo takriban 13.
Kwa majina naitwa Anastasia Musa, ni mmoja wa walelea kituo cha Musoma Children Home. Tunapenda kuwashukuru sana Nyansaho Foundation kutoka Serengeti kwa umoyo wenu wa upendo, wa umoja na wa kujali kuja kukiona kituo chetu. Tunasema asante sana, tunashukuru, asante na asante. Hiki mlichotuletea kwetu sisi ni kikubwa sana, kitatubusti sehemu mbalimbali. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Jafet Ludovic, mlelewa wa hapa hapa St. Justin. Tunawashukuru sana Nyasaye Foundation kwa zawadi mlizotuletea. Kisa cha mimi kufika hapa kiufupi ni mazingira ambayo yaliweza kunifanya kufika hapa na kuweza kupata elimu na baadhi ya misaada fulani fulani ili niweze kuendelea na elimu yangu.
Mpaka sasa mafanikio ni nini?
Mafanikio kiufupi hapo, maana mpaka sasa hivi naelekea kumaliza kidato cha 4 ambayo namaliza mwakani, ambapo nimepata kuanzia shule ya msingi mpaka nimemaliza darasa la 7 na sasa hivi naelekea kumaliza O level ambayo ni sekondari. Wito wangu haswa ni kwamba wasikate tamaa, na pale wanapopata msaada waweze kuonyesha heshima kwa wale watu ambao wanaweza kujitahidi kuonyesha upendo kwao na kuweza kutoa shukrani zaidi kwa wale ambao wanaweza kuwapa msaada kwa namna moja au nyingine.
Kwa majina naitwa Silas. Tunawashukuruni sana kwa zawadi mlizotuletea. Kwenu nyinyi mnakiona ni kidogo, kwetu sisi tunakiona ni kikubwa. Asanteni, Mungu aendelee kuwabariki. Siku nyingine mje, hata kama hamna chochote, tucheze na tufurahi. Tumsifu Yesu Kristo.